Let's go. Bana, mambo vipi? Kuna tetesi ambazo zinatembea mtandaoni baada ya Yanga kwenye tembelea kwenye peji ya Yanga imesema bwana kwamba usiku wa leo kuna jambo lao. Jambo lao lipi hilo kubwa tulisubirie sasa. Na of course nadhani hii ni ya kutangazwa kwa mchezaji mkubwa hapa Tanzania ambaye alikuwa anatumikia klabu ya Simba, Clatous Chama, si mwingine, nadhani ndio huyu hapo. Tusubirie kwa sababu hizo tu ni njonjonjo ambazo zimetolewa, lakini sio official. Sasa tusubirie usiku wa saa 6 midnight ambayo wamesema watatangaza saa 6 usiku tarehe 1 mwezi wa 7 2024. Ya bwana, naona imepita bwana miaka mingi kadhaa, miaka miwili nadhani. Ally Kamwe alikuwa akiwastisha washabiki wa Simba kwamba bwana Chama anasajiliwa, lakini ikishindikana. Imepita kama msimu wa kwanza, msimu wa pili, na hatimaye sasa kufanikisha dili lao kubwa ambalo lilikuwa likisubiriwa na mashabiki wa Yanga kwa hamu sana, kupata sahihi na kukabidhiwa mchezaji kutoka Simba ambaye sio mwingine ni Clatous Chama Junior. Of course usajili wake bwana umehangaikiwa sana, hadi kufikia bwana Yanga kupata sahihi ya huyo mchezaji mkubwa kama hivyo. Of course Simba wameachia gepu kubwa, ni gepu kubwa ambalo limefanyika na kwa upande wa Yanga wanafurahia. Na ukiangalia pia mashabiki wa Yanga wamefurahia hili jambo na kuzungumza pia kusema kwamba Yanga ya msimu huu ujao sio Yanga ya kawaida, ni Yanga ambayo itakuwa ni ya maajabu na itaangamiza kila atakayopita mbele. Hizi tu ni trending ambazo zinatembea. Baada tusubirie sasa saa usiku nini kitatokea, nini kitatokea. Yanga ndio wenye kuamua kwamba mchezaji atangazwa kwamba Chama ameshakabidhiwa rasmi hapo hapo Yanga ama bado, kwa sababu kama alivyosema Ally Kamwe kwamba wachezaji wawili ndio ambao watakuja kusajiliwa na ambao wanasubiriwa kutangazwa usiku wa leo. Bila kusahau mimi is Tembo hapa, usichoke kufuatilia Teembo TV. Teembo TV itakuletea burudani mbalimbali, michezo. Yeah, kuwa hapo. Asante.